Kufunga kwa wale ambao hawajasimama katika viwanja vya Arafa. Kwa maana hiyo usije ukafikiri waliposema unafunga wakati wa kisimamo cha Arafa ukadhani ni mtu aliyoko Canada. Sasa wao watakaposimama mchana wa Arafa wa Maka wakati Canada ni usiku, kwa hiyo utafungaje sasa? Wakati funga yetu sisi inafungwa wakati wa kuingia kabla haijaingia alfajiri na jua linapozama. Sasa wewe unapamba Arafa, watu Canada kule wako usiku na wanakoroma, ule uhusiano wa kusimama. Lakini mosi la pili, hivi tatizo tu Mungu kajalia tu watakaosimama pale ni watu wa mle mle, ndio hija hakuna sasa, na watu hawapo wa kusimama, kwa hiyo hatutafunga. Hii ni vitu ambavyo havipo. Yaani Mtume asingeweza kuleta sayansi ambayo inakanganya watu. Kisimamo cha Arafa hakina uhusiano na watu wowote duniani. Naomba mchukue hilo, hakina uhusiano wowote duniani. Uhusiano uliopo wa Arafa ni ule walioko Maka, na ameweka mipaka kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ile anawaambia watu wa Maka, hawaambii watu wa Yemen, hawaambii watu wa Canada, watu wa Syria, watu wa Afrika. Watu wa Afrika watafuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya funga mosi, pili, tatu mpaka 9, na baada ya 9 ataingia kuchinja siku ya 10, taswali Idi, baada ya Idi atachinja, alafu baadaye ndo ataendelea mengine. Ama Arafa inawahusu waliosimama, na kama hawaendi Maka pale kusimama yaumu Arafa ambayo ni Jabal Rahma, maana yake ambao hawakwenda wao watakachofanya ni kule majumbani kufunga kwa ajili ya kupata fadhila za Arafa. Kwa hiyo hilo nitaka tu niliweke wazi, huo ndo msimamo wetu. Na msimamo mwingine ambao naomba niwaeleze kwamba Mwenyezi Mungu akijalia Eid al-Adha itaswaliwa Masjidi Mtoro na baraza la Idi litafanikia hapo hapo, na Mheshimiwa Mufti ataongoza ibada hizo chini ya kiongozi wetu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Alhadi Musa Salum. Alitegemea kuja, lakini kutokana na msiba huu alienda Kibaha huko kushughulikia habari ya maiti. Kanipigia simu akasema anaomba radhi, hakuweza kuja, lakini alikusudia kuja. Kwa hiyo salamu zake yuko pamoja na sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.